Siasa za Machakos zikinoga. Mwaniaji kiti cha useneta kaunti ya Machakos Mutua Katuku ameapa kuimarisha sekta ya uwekezaji Machakos ili kutoa nafasi za ajira kwa wakazi na kuwa suala la uongozi si geni kwake. Katuku akiahidi kufanya kazi na washikadau katika sekta tofauti ili kuimarisha miundo msingi katika eneo la Mavoko, haswa barabara na maji.
Tuweke lami kila pahali, soko ya panuka na yahitaji barabara, hospitali yahitaji dawa, soko yahitaji maji. Nataka niende nitafute pesa niletee gavana wetu na mainjinia wake ili wafanye infrastructure development.
Akizungumza wakati wa kampeni zake huko Mavoko, Katuku ambaye anawania kiti hicho kupitia chama cha Maendeleo Chapchap amesema yuko tayari kuhudumia yeyote bila kuzingatia misingi ya chama au kabila.
Nitakutumikia kama senator. Mimi sitaki kuchaguliwa senator wa kabila fulani. Mimi najua hapa makabila ni mengi, kuna Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, Wakisii na kila mtu ako hapa. Kwa hivyo mimi ile kiti naomba ni kuwa senator sio wa Wakamba, ya Wakenya ambao wanaishi kaunti ya Machakos.
Amesema akichaguliwa atahakikisha anapata msaada wa pesa kutoka kwa wafadhili ili kutatua suala la kupitisha maji taka eneo la Athi River na kuleta mazingira bora kwa wawekezaji kujenga viwanda vingi kaunti ya Machakos.
Niende nisukumane wanaume wale wengine, kaunti yetu ipate pesa ya kufanya mambo ya infrastructure.
Amesema atahakikisha utata wa ardhi unaozingira kampuni ya East Africa Portland Cement utasuluhishwa na wakazi wanafaidi kutoka kiwanda hicho.
Ukinichagua ukiwa kabila yeyote, ujue nitalinda haki ya kila kabila, nitalinda haki ya kila Mkenya ambaye anaishi hapa. Ufanye biashara kwa uhuru, ununue shamba kwa haki, ujenge na upate ile mapato unapaswa kupata kwa haki yako.
Tayari wagombea watano walijiondoa katika kinyang'anyiro hicho, waliosalia 10 wakiuza sera zao wazi kwa wananchi. Kinachosalia ni maamuzi ya mwananchi debeni ifikapo Machi 18.